Mkubwa.
Vipi soja?
Vizuri sana mkubwa.
Ya, ndio kuingia.
Ndio kuingia eh?
Ya.
Karibu sana.
Ah, asante.
Ehe.
Nitakutafutia kitu masaa ingine eh?
Tunatafutia kitu masaa ingine?
Eh.
Ah, sawa sawa.
Okay.
Nitashukuru sana.
Okay.
Eh.
Wewe nini?
Mkubwa, nikusumbue kidogo.
Nini?
Basi ile masaa ingine zimefika, si unipatie kale ka kitu.
Wewe nilikwambia ungoje huko kwa gate bana. Toka hapo.
Oh, kwa gate.
Eh, unanifuata aje kwa washroom bwana?
Ah, ile masaa ingine ndio imefika mkubwa.
Wewe pata adabu bwana.
Oho.
Wewe toka hapo bana.
Ngoja kwa gate.
Eh, kwa gate.
Alafu ukunywe maji, inasaidianga choo kuwa nyororo.
Wewe pata adabu. Toka hapo. Wengine unavuta bangi ama ni nini? Shwari.
Mkubwa.
Nini mbaya?
Mkubwa. Nini mbaya? Sio masaa ingine imefika. Si unipatie kale ka kitu. Saa 4 usiku. Sasa unajua mimi nakuwa kwa mchana, si unipatie ndio
Nilikwambia ningoje huko kwa gate bana.
Tuonane kesho. Toka bana. Sasa mkubwa, si wachange uongo, ungeniambia tu kesho.
Wewe toka bana.
Ndio kuwe rahisi.
Yes, niaje madhe?
Ah, karibu sana customer.
Ah, nice. Nichague mbili eh?
Sawa sawa. Karibu sana customer.
Asante.
Unahitaji kitu kingine?
Utaniletea chai ya 5 eh?
Ah, ni sawa.
Haya. Ah, madhe.
Eh?
Ndio hii.
Haya.
Asante eh?
Ah, karibu tena.
Haya. Niaje madhe?
Madhe, mimi ni mamako. Kae chini ukule kama hutaki uende.
Chomea 4. Madhe hapa hata huwezi kata maharagwe moja.
Umeitisha choma ama umeitisha chapati na maharagwe? Ukule kenye umeitisha.
Ngapi?
So,
So, hiyo chakula kidogo hivyo?
Chapati ni 80, supu ni 20.
Hakuna hiyo kitu tunafaa kwa 40.
Tutakosana na wewe kumbafu hii.
Hebu nipe pesa yangu wewe. Nitafanya kitu hapo ushangae.
Kidogo. Soni. Kidogo tu tuongee na bwana yako.
Sawa.
Anakuja.
Haya.
Sasa umefanya vizuri, umetembea. Na unakumbuka vizuri ulikuja hapa ukaleta mahali. Lakini hukuleta yote. Si ulibakisha balance? Hiyo balance mbona hujaleta?
Ndio naendelea kutafuta tafuta, si nikipata tu nikuleta sasa.
Sasa wewe kila wakati kwa nini unataka nikasirike? Na sitaki tukosanie na wewe heshima juu ya pesa kidogo hivyo. Unajua umebakisha balance ya ngapi?
100,000.
100,000. Mbona hujaleta?
Juu sasa nishapata kazi, si nipatie miezi kama 2.
Miezi 2?
Miezi 2 alafu nikutumie.
Miezi 2? Sawa. Ufike Nairobi salama. Ufike pamoja. Soni, ufike salama. Safari njema.
Asante.
Miezi 2.
Nimekushow. Yes. Ah. Hai, kwani umekuja?
Si miezi 2 imeisha? Pesa?
Nilikuwa
Nilikuwa nini wewe bwigi uchukue kitu yote inakaa pesa?
Nani?
Chukua yote.
Tuanze tuongee.
Tuongee nini?
Mimi ni kijana wako.
Hakuna kuongea wewe, mimi sasa tumekosana.
Kijana wako,
Pita yote, weka kwa gari.
Wewe nani unaona unabeba mpaka vijiko?
Beba yote.
Wewe nani ona?
Kuja, kuja.
Mzai, nione tuongee.
Hatuongei.
Babe, mimi nataka kwenda.
Na hizi ni udi yangu.
Kuna shida.
Kwa hivyo wewe ndio umekuwa ukibeba udi zangu. Nashangaa udi zangu zinaenda wapi?
Surely babe, udi 9 peke yake.
Udi 9.
Hiyo tu.
Sawa. Nakuja tu kwako.
Sasa kwangu utachukua nini?
Ah, twende tu wewe. Si nitakuja kwako. Sawa. Babe.
Yes.
Si twende?
By the way, babe, huku kwangu panti zimekuwa zikipotea. Imagine nimebaki na moja peke yake.
Ubaki na moja?
Imagine.
Kwani zimekuwa zikienda wapi?
Kuja nione umevaa nini.
Jirani? Ah, kidogo. Habari?
Nzuri.
Uko salama? Sasa tunakumbuka ile mpango wetu.
Niko salama. Eh, nakumbuka.
Yes, ni leo.
Ni leo.
Ni leo. Tunaweza muita ati ndio practice kidogo tukienda pale pambo iko ni nywe.
Sawa.
Si ndio?
Acha nimuite.
Sawa.
Ndiye huyu.
Ah, nice. Habari?
Nzuri.
Mama alikuwa amekwambia kwa mpango tuko nako eh? So tukienda pale kile kitu tunaulizwa ni sawa. Huyu ni baba yako.
Eh.
Uko grade 3.
Eh.
Mama yako alitoroka akawaacha.
Eh.
Baba yako anataka kazi ndio akusomeshe.
Eh.
Ah, good. Huyu ako sawa.
Ako sawa, ako sawa.
Huyu si ako sawa sasa hiyo si ndio nini?
Eh.
Sasa hapo tukienda hapo, hiyo kazi naipata. Ulikuwa umesema ni 5000 eh?
Hapana, ni 6000.
6000.
Eh.
Lakini sika kitu karaka hapa tumerudi.
Ako tu sawa, hata wewe umesikia, si ndio? Eh, ako tu sawa.
Sawa, lakini juu ni kazi tunaenda, wacha nikuwekea, najua itarudisha. Hiyo lazima itarudisha.
Sawa.
Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Hata mshahara ya kwanza naona nitakurushia kitu.
Ah, nitashukuru.
Namba ni hii tu.
Eh, ni hiyo.
Yake. Nice. Angalia imeingia.
Eh, iko sawa.
Kwa sawa eh?
Eh.
Ah, good. Sasa wacha tu tupige kitu haraka turudi, si ndio? Huyu ni baba yako. Yuko grade 3. Mama yako alitoroka akawaacha. Baba yako anahitaji kazi ndio apate school fees usome. Yeah, nice. Huyu yuko sawa, huyu ameiva. Sawa.
Na msikuje late.
Ah, hapa ni teke teke.
Sawa.
Yeah.
Haya, next.
Yes, mkubwa.
Yeah, hello.
Hello.
Ah, karibu sana.
Asante.
Yeah, have a seat.
Ah, thank you.
Hello.
Hello.
Yeah, umekuja interview eh?
Yes.
Yeah, karibu sana.
Asante.
Masomo umesoma mpaka wapi?
Ah, kusema ukweli mimi nimesoma mpaka form 4.
Ai, form 4. Ai, hapa tunataka graduate.
Eh?
Unaweza toka tu.
Hapana, ona mkubwa, usinifanye hivyo.
Usipoteze wakati tafadhali.
Wacha nijielezee.
Eh.
Wacha nijielezee mkubwa.
Aha.
Unaona huyu mtoto?
Eh.
Mama yake. Aki alitoroka.
Mama yake.
Alitoroka.
Eh.
Akaniacha na huyu mtoto. Nimemlea mpaka hapo na kibarua na nini. Sasa venye niliona mko na kazi nikasema wacha nikuje. Mimi hata ukinipatia kazi haitakuwa imenisaidia, itakuwa inasaidia huyu asome. Utakuwa yeye umemsaidia eh.
Unajua hapa tulikuwa tunataka graduate juu ni mambo ya hesabu.
Eh. Eh.
Hesabu ulipata nini?
Hesabu nilipata C.
Eh. Oh, Jesus. Sasa utawezana na hii kazi kweli?
Hata mimi hata kazi yote ndio utanipatia atachukua. Unaona huyu mtoto asome tu.
Eh.
Juu sasa amefukuzwa ameingia grade 3 na eh?
Eh. Huyo kwa grade 3?
Yani alitoka grade 3 sasa unaenda gani mama?
Eh.
Mimi naenda grade 8.
Anaenda grade 8. Mimi kazi yoyote tu ukinipatia nitafanya.
Eh. Oh, kazi yoyote.
Eh.
Mm.
Yes.
Acha kupiga moyo. Simama, simama, simama.
Yes.
Simama, simama.
Yes.
Juu hiyo mtoto nitakusaidia.
Utanisaidia juu huyu.
Eh.
Asante, nitashukuru.
Sawa, unaweza peana documents zako hapo.
Eh.
You report tomorrow in the morning.
Asante.
Upeana documents hapo kwa secretary.
Nipatiane documents eh?
Eh.
Ah, sawa. Thank you sana.
Ya, karibu eh.
Eh, si tuonane asubuhi kiongozi.
Consider employed.
Ah, sawa, asante. Kesho asubuhi.
Ya, karibu. Eh.
Yes.
Eh.
Kesho asubuhi.
Eh, shika, toto shika sweet. Shika hizo uende kukula.
Twende.
Ai, ongeza moja.
Wewe utaachwa na babako.
Ah, usi babangu.
Eh, wewe nani unaharibu?
Huyu si babako.
Si babangu.
Wewe si babake?
Eh, mimi babake.
Na ebuke chini na umemtoa wapi?
Sasa huyu. Eh, sasa hiyo ni hasara gani na nimelipa hadi mama yake. Na ilikuwa ishaingia hivi kitoto kijinga ndo kinaharibu. Wewe mkubwa. Zilikuja na katoto kangu kwa ukweli. Sasa nisikiza kweli. Na mama yake aliniambia nikatajua kwako. Sasa ni mambo gani sasa hii? Wacha nikute huyo mama yake.
Na kuna kijafiti.
Oh, asante.
Hizi vitu zote wewe ndio umebuy?
Eh.
Ukujua una mtu?
Guy, niko sure, imagine nimekuwa single for 3 years.
3 years.
Imagine.
Eh, niko na bahati basi. Mimi ndo nimekuja kukutoa soko.
I know.
Okay. Nani anakupigia?
Ah, it's no one.
Oh. Na by the way, kwani hiyo simu yako iko na shida gani?
Eh.
Nime notice tukiongea na wewe una katika katika sikusikii vizuri.
Babe, hii simu iko na mashida mob. Ai, so nibaye simu ingine.
Ah. Mimi sina shida, unataka simu? Sinaweza kubuy, unataka simu gani?
Eh.
Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Mi nataka kama hii yako.
Unataka kama hiyo?
Oh my God, aki inakaa vizuri.
Kwanza hiyo color, si ndio?
Babe, aki it's so pretty. Hii ni simu type gani?
Hii inaitwa Infinix Hot 60 Pro Plus.
Eh.
Yaani simu safi sana. Na kwanza saa hii wako na ofa ya Krismasi.
Wow. Eh.
Ukinunua hii simu unaweza win TV ama win shopping vouchers za Naivas.
Mhm. Mm. Walai.
Na mimi tukiweza enda tununue alafu win either TV ama hizo shopping vouchers. Mimi nakupatia for you my baby girl, uende buy kenye unataka.
Eh. Aki babe, ndo maana nilikuchagua. I chose you.
Oh, babe.
Kuna mtu anakupigia.
Babe ni nini? Kwani unitrust?
Ah, no. Ah, sawa basi kama.
Kwani you don't trust me?
No, I trust you.
I told you it's no one.
Yeah, it's okay. Nishakuelewa. Wacha nipigie nini?
Okay.
Wacha nipigie MCA wangu wa nini? Wa boda. Akama tuchukue twende tao twende tubai, si ndio?
Awa. Babe, I love you.
I love you too.
Oh, baby, stop.
Eh, Timo. Sikamwie store fulani yenye ilijengwa hapo kwa mlima. Nataka tufike hapo tao, tucheki ma vitu 1 2. Eh, ngoja kidogo.
Babe, nini inaendelea hapa?
Kisha wewe.
Rosi, nilikwambia demu wako anakuchezanga. Nikija kukuambia unafikiria mimi nataka kuharibu ndoa yako.
Wewe si uliniambia uko single? Si umeniambia umekuwa single for 3 years. 3 years. Eh, hivyo zinavyoniambia.
Bro, dem tumedate na yeye sahi for 4 years.
4.
Si mimi hata ndio nimenunua hizi vitu zote zenye unaona kwa hii nyumba. Hata rent si ni mimi nawekanga.
Aya. Madam, kumbe wewe ni mkora. Morasta. Kumbe nikudanganya ulikuwa unanidanganya. Eh, kumbe ni jangili. Na kitu kaniambia wewe ni criminal. Eh, mabro mmeniokoa manze. Hivyo ndio venye mabro wanafaa kukua. Hapa si ningeenda hasara ya pesa mrefu. Sasa unajua tulikuwa tumetoka hivi ati niende nimnunulie simu. Na wewe huwezi niambia wewe. Eh, wasichana ni wakora bwana.
Kuja hapa wewe. Unaenda wapi na umeshapatwa kwa nyumba ya dem?
Ah, sasa si huyu nimemuuliza kama ako single akasema ako single.
Ako single nini wewe huwezi angalia hii nyumba uone hizi vitu hapa, lazima kuna kajamaa kanacheza kiee.
Sasa hiyo nilimuuliza, wewe madam, si nilikuuliza, nilimuuliza madam, na wewe ndio umenunua hizi vitu zote, akasema eh, si wewe ulisema. Yeye alisema huyu.
Wewe ungetumia common sense kuangalia hivi.
Sasa common sense aje na ameongea, eh?
Eh? Cheki, twende hapa nje tuongee kama wanaume.
Hapana, siongelee tu hapa wewe.
Hapana.
Eh, ona, sasa simu nini?
Kuja hapa.
Eh?
Twende tukusindikishe.
Hapana, wewe madam. Madam, siongee madam. Wewe madam, wewe ai. Yes, my friend. How are you?
Habari afisa.
How are you doing?
Thank you. I'm doing fine.
Do you know that you are going over the speed limit?
I was going over the speed limit.
Yes, you're supposed to go 100 and you're going 120. Why?
But officer, I did not see you there.
You are not supposed to see me. That is my profession. Huh?
Okay.
You're not supposed to see me. Huh? Why are you going over the speed limit?
Officer, I didn't see you there.
It doesn't matter if you saw me or you didn't see me. What matters is that I'm here and you are going over the speed limit. What we can do, eh?
Uh-huh.
The police station is just 100 meters ahead, so we can go there.
No. Officer, we don't have to get there. Police station again, no, you don't have.
We don't have to get there. So if you don't want to get there, then you can nini. See you nini so that I may nini.
Officer, let's just do this. You know, we don't have to get there.
Yes, hide. Yes, you know these things, you.
Yeah.
Have a safe journey.
Thank you.
Thank you. Yes.
And how comes there are no traffic police at this junction?
Yeah, sure, I don't see them here. But normally you're supposed to stop for at least 5 minutes before proceeding. That is the rule.
5 minutes for what? We're wasting time. There are no traffic police. Let's go.
Are you sure?
Yes.
You be mumu. You think say they wise? You are a mumu man.
And by the way, where are those stupid traffic officers today? They are not here. You mean me?
Stupid, we are here. We are here. We are here. Can you park there? Park here. Yes. So my friend, eh? Do you know that you are supposed to stop at any junction for at least 5 minutes?
Yes, officer, I know that is the rule, but you are not there, officer.
Hey, what happened? I am not supposed to be there. That is my problem. You are not supposed to see me.
Officer.
So what you can do, eh? The police station is just 50 meters ahead.
Uh-huh.
Eh? We will go there, we'll go to the cell, and then you'll be prosecuted tomorrow.
Okay. No. Police officer. Police station again. We don't have to get there, officer, you know.
If you don't want to go there, then you can nini so that I may nini.
Officer, we don't have to get there.
Ah, you nini bas.
We can you have.
Eh.
And how did you get here, by the way, officer?
It doesn't matter how I got here. What matters is that I am here, you did not stop for 5 minutes, and you have given me my nini, and now I can nini. You have a safe journey. Yes. You have a safe journey, huh? Thank you.
We are in business. We are in business now.
Hello. Ah, yes, karibu sana customer.
Asante.
Uko salama?
Niko poa.
Pia mimi niko salama kabisa. Ungetaka nikuuzie nini?
Nilikuwa nataka uniuzie zile unga mbili za ngano nikapike mandazi.
Uh-huh. Oh, zile.
Eh, zile mbili.
Umesema maandazi.
Eh.
Okay, hizo si eti ni mbaya sana, lakini kulingana na venye nasikia fununu zikisema hizo zinafanya vizuri kwa chapati.
Aha. Eh.
Lakini kama ni mandazi, wacha nikuonyeshe zenye zinafanya vizuri kabisa kwa mandazi.
Aha. Sawa.
Habari?
Unataka nini?
Crips.
Ngapi?
2. Alafu unisaidie numbers.
Ngapi?
Ngoja kiasi. Between hizo numbers na hizi True Bites gani ndio mzuri?
Hizo ni maswali gani unaniuliza? Unakuja kwa duka kama hujui unaenda kununua nini? Naweza kuwa nauza kitu mbaya hapa. Hizo ni maswali gani unaniuliza? Kama hutaki uende kanunue huko mbele.
He, kwani umesikia ni lazima ninunue?
Mimi ndio nimekuleta hapo, mimi ndio nimekuleta ukuje kununua. Stock si ni yangu, kama itaenda sindakula. Toa ujinga hapo.
Kwenda.
Hata wewe kwenda na hiyo sura yako mbaya.
Ni aje boss? Si nikuonyeshe kuboost followers, likes na views kwa hiyo biz yako. Ni simple. Enda kwa Chrome, type endaviral.co.ke. Then from there, create account. Ukicreate account, login, alafu kwa hiyo dashboard utaona kitu simple, kitu imeandikwa place your first order. Chagua platform kama ni TikTok ama YouTube ama Instagram, mahali unataka kuboost, then uchague package unadai kama ni likes, followers ama views. Then from there, chagua the amount, na the amount inategemea na price pia. Then ekelea link yako, depending on the package itakuja either fast ama slow. Na usisahau bado ukiweza pata delays, unaweza chat na customer care. Na si hivyo tu, hizi likes na views zikiweza anza kupungua na ulikuwa umelipia, unaweza zi autofill. Usisahau endaviral.co.ke, tuna boost your visibility.